Sasa hebu tuanze kufuatilia hao manabii wa uongo. Ufunuo sura ya 2, turudi tena mstari wa 20 hadi wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Yesu baada ya kulisifia kanisa mojawapo katika makanisa ya kitabu cha Ufunuo, kanisa la Thiatira, na akawaambia kwamba matendo yao, upendo wao, imani yao, huduma yao na subira yao ilimgusa, na kwamba matendo yao ya mwisho yako juu kuliko yale ya kwanza. Mstari wa 20 anasema, lakini nina neno juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ajiitae nabii. Roho inayosukuma watu wengi wajiite manabii ni roho ya Yezebeli. Na roho ya Yezebeli, pamoja hilo kwamba ni jina la kike, roho haina kike na kiume, ni roho. Lakini tabia za hii roho ya Yezebeli zinafanana na tabia za mwanamke Yezebeli wa Agano la Kale, aliyekuwa mke wa Ahabu. Yule mwanamke Ahabu alimuoa toka kwenye nchi ya kigeni, akaja na miroho ya ajabu toka huko. Na moja ya vitu ambavyo yule mwanamke aliapa katika ufalme wa Ahabu, aliapa kwamba ataua manabii wote katika ufalme wa Ahabu. Nisikie vizuri kanisa la Bwana. Moja ya mkakati, mpango mkakati wa shetani wa kuachilia manabii wa uongo ni ili auwe huduma ya manabii wa kweli. Na namna anavyoiua ni kusababisha watu waone makorokoro ya manabii wa uongo, alafu waamue kuikataa kabisa huduma ya manabii. Kwa hiyo watu wajiite manabii ambao sio manabii, wafanye mauzauza na mambo ya ajabu mpaka ifike mahali ukisikia neno nabii unasikia kichefuchefu. Hata kama unakula, hamu ya kula inakata, kwa kukumbuka mambo ambayo umefanyiwa na manabii au wanaojiita manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu analiambia ili kanisa la Thiatira kwamba mmemridhia huyu mwanamke ajiitae nabii wakati sio. Kwa kama ambavyo kulikuwa na watu katika kanisa la Efeso wanajiita mitume, walikuwepo watu kwenye kanisa la Thiatira ambao walikuwa wanajiita manabii. Na sifa za hawa wanaojiita manabii, anasema walikuwa wanawafundisha watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Wao watu wengi sana ambao ni manabii wa uongo walikuwa na wito kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanamke Yezebeli anawafundisha na kuwapotosha watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hao watu wanasikia wito ndani yao, lakini badala ya kuitikia wito, kwa sababu Yesu aliwaita wanafunzi kwanza kabla ya kuwatuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwaita kufanya nini? Aliita ili awaandae kwa muda wa miaka 3.5. Kwa hiyo ukisikia wito ukurupuki tu na kuingia shambani. Kuna kipindi cha maandalizi, na yako maandalizi ya namna tofauti tofauti. Unaweza ukaenda chuoni kusoma, unaweza ukawa chini ya mtumishi ambaye amekuwa ni mwaminifu katika kumtumikia Mungu, Mungu akakuandaa chini yake. Huchomoki tu na kwenda kuanza kazi. Sasa huyu mwanamke Yezebeli alijiita nabii. Utakuta watu wengi ambao wameingia kwenye utumishi kiajabu ajabu, waliingia kwenye utumishi kwa njia ya unabii. Yaani anaambiwa kwamba naonyeshwa na Bwana kwamba wewe ni kitu fulani. Mtu akionyeshwa na Bwana kwamba wewe ni kitu fulani, alafu wewe mwenyewe hujui, ujue kwamba sio Bwana. Maana kama Mungu anamuonyesha kwamba wewe ni kitu fulani, ina maana wewe ulikuwa unajua kwamba ni kitu hicho, lakini ulikuwa na mashaka, imekuja kama confirmation. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Manabii wengi wa uongo hawawezi wakakwambia ni wapi walikutana na Mungu, Mungu alijifunua vipi kwao wakajua kwamba wameitwa kufanya jambo hilo. Watakwambia tu niliwekewa mikono na mtumishi fulani mkubwa. Kwa hiyo wanajiungamanisha na manabii wengine wenye majina makubwa ili wao pia waonekane ni manabii. Roho ya Yezebeli. Sema pamoja nami, roho ya Yezebeli. Mwanamke Yezebeli ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini. Sasa anapozungumzia uzinzi hapa, hazungumzii uzinzi wa kulala mwanamume na mwanamke. Uzinzi una maana mbili. Kuna uzinzi wa kimwili na kuna uzinzi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu watu wake walipokuwa wanamwacha na kuendea miungu mingine, alikuwa anawaambia wanaenda kuzini na hiyo miungu. Sio kwamba walikuwa wanaenda kulala nayo, walikuwa wanaenda kuiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukifuatilia manabii wengi wa zama zetu wanazini na miungu mingine. Ndiyo maana hawamuinui Yesu, wanamuinua Mungu wa mafuta, Mungu wa chumvi, Mungu wa maji, Mungu wa makorokoro ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio uzinzi wa kiroho ambao umepata nafasi ya ajabu katika siku yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nakula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika zama hizi maombi mengi yanaambatana na hela. Ulivyo unafahamu, unafikiri hizo hela ni Mungu ndo anapewa? No. Miungu ambayo inawapa wao nguvu ya kutumika katika zile nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka hizo zinatolewa kwao, hata kwa waganga tukienda, jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Si watu wanatoa sadaka kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambiwa tuweka hapo kitu, nani, kitu chochote ambacho unaguswa kuweka. Kwa sababu sadaka ni kiunganishi kati ya mtu na nguvu za kiroho. Haijalishi ni za giza au za nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba tu Mungu akatupiga chenga kwenye Agano Jipya, akasema okay, kiunganishi cha nguvu za kiroho kitakuwa ni sadaka ndiyo, lakini sio sadaka mnayotoa nyie, ni sadaka ndiyo toa mimi, anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndio alipiga chenga Mungu. Ni sadaka ndiyo inaunganisha watu na nguvu za kiroho, lakini sasa ili msivurugwe, mimi nitatoa kwa ajili yenu. Akamtoa Yesu Kristo, ndio kiunganishi na nguvu za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutakuwa na hicho kitu, na ndio maana haisumbui. Hey. Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaabudiwa, watumishi wa Mungu, wanadamu wenzetu, wanaenda chooni kama sisi, wanasujudiwa, wanapigiwa magoti, wanabusiwa miguu. Mungu anisaidie nisije nikakutana na mtu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu Wakristo wanatetea hiyo kitu, iko wazi, haiko sahihi kimaandiko. Petro alikataa kusujudiwa na Kornelio kwa sababu yeye ni mwanadamu kama Kornelio. Malaika wa ufunuo alikataa kusujudiwa na Mtume Yohana, maana ni mjoli wa Mtume Yohana na wengine wote wenye ushuhuda wa Yesu Kristo. Leo watumishi wanaabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ndio hii ibada ya kuzini. Hebu sema pamoja nami, kuzini. Kuzini kunakozungumziwa hapa sio kutembea na mume au mwanamume au mwanamke ambaye sio mkeo au mmeo, ni uzinaa ya kiroho. Hiki ni kitu cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nami nimempa muda ili atubu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema. Kwa nini alimtuma Yesu Kristo sasa kama hawezi kurehemu, kama hawezi kuhurumia, kama hawezi kusamehe? Anasema nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye, wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake. Hili ndo linaniumiza kweli, kwamba Mungu atakapoanza kuhukumu huduma za uongo, hata wahukumu tu watumishi wa uongo, atawahukumu na watoto wao.
Cha wazazi wa kiroho kimepata nguvu sana kwenye siku zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akawa baba yangu au mama yangu katika imani, hawezi kuwa baba yangu au mama yangu kiroho. Aliye baba wa roho zetu anaitwa Mungu, ndiye aliyetuzaa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana baba ni aliyekuzaa, na katika maandiko dhana ya baba ipo. Paulo alikuwa baba yake Timotheo, lakini alikuwa anamuita mwanae, sio mwanae wa kiroho, mwanae kweli kweli katika imani, mwanae kweli kweli katika huduma, sawa hiyo, lakini sio mwana wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu hapa anazungumza, anasema nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye ni achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Kwa ili jambo litakuja kupata ufumbuzi tu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma haya maandiko ili nikuonyeshe hii roho ambayo inasukuma manabii wa uongo, roho ya Yezebel. Roho ya Yezebel, wapendwa wangu, ni roho ya uchawi. Roho ya uchawi. Roho uchawi sio kulogana na majini kwa njia majini. Aina hii ya uchawi inatafuta kutawala roho za watu, control roho za watu kwa njia tatu: domination, kuwamiliki; intimidation, kuwatishia; manipulation, kutumia ujanja ujanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninakwambia kwa jina lake yeye aliyetuokoa akafa msalabani. Manabii wengi mno wanajiita manabii wanafanya huduma kiujanja ujanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaogopa kukwazana na nabii kwa sababu anaweza akakulaani. Tutakwenda kuangalia huko mbele kinachosukuma wanaojiita manabii kulaani ni kitu gani? Maana ndicho kilichomvuruga Balaamu, kikamtoa kwenye nabii wa Mungu akaja akawa mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Utaamini kweli? Unaambiwa kabisa uje kwenye ibada na fimbo ya kuchapia viboko adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja naye kwenye ibada, alafu unakuwa na kipindi maalum cha kutandika chini. Na wakati unapotandika chini, adui yako kule anatandikwa. Yesu akasema hivi, mmesikia imeandikwa, mpende jirani yako, mchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye wapi? Mbinguni. Sasa usipoona fundisho la Yesu Kristo, alafu ukakosea, ukaenda kwa namna ya Musa, kuna vitu vingi sana utaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hao watu wana control roho za watu, wanadhibiti watu, uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia kuna Wagalatia sura ya 5, uchawi ni tendo la mwili. Tendo la mwili. Ni utendaji wa kazi wa asili iliyoanguka ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anasema kwenye mstari wa 24, anasema lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo. Kwenye huduma za manabii wa uongo yako mafundisho fulani ya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie ninasema bila aibu, nasema kwa herufi kubwa. Yesu alisema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kwa ubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Anasema kuwafungua waliosetwa, alafu anasema na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, na sio mwaka wa malaika fulani uliokubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ziko huduma za kinabii ambazo zinatangaza mwaka wa malaika fulani, haijatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapawezi pakawa na mwaka wa malaika. Malaika hatuwatetemekei, wao wanatutetemekea sisi.
Yule malaika aliyezungumza na Mtume Yohana akamwambia Mtume Yohana, mimi ni mjoli wako na mjoli wa hao wenye ushuhuda wa Yesu Kristo. Waebrania 1:13 na 14, malaika ni roho zitumikazo kwa ajili ya kuwahudumia warithi wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi tukatukuza malaika. Moja ya ishara ya nabii wa uongo ni kuondoa mkazo wetu kwa Yesu na kuupeleka mahali pengine popote. Iwe ni kwa malaika, iwe ni kwa maserafi, iwe ni kwa makerubi, iwe ni kwa watumishi wa Mungu wapakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndio kiini cha Injili. Yesu ni yote katika yote. Katika yeye unakaa utimilifu wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hapawezi pakawa na kitu kama mwaka wa maziwa na asali. Hamna kitu kama hicho. Haupo. Mwaka wa Bwana uliokubalika na ulianza toka siku Yesu alipoutangaza, na kiutendaji unaanza katika maisha ya kila mmoja toka siku anapomwamini Yesu na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unakuwa ni mwaka wa Bwana uliokubalika na haikati mpaka aondoke hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani iko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mafundisho kama mafundisho ya kusafisha nyota hayatokani na Yesu, yanatokana na roho za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijali nani anafundisha, inatoka wapi? Kuzimu. Ni mafundisho ya mashetani, ni roho zidanganyazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hii kitu mimi naielewa vizuri kwa sababu katika familia yangu pameshakuwa na mtu ambaye amewahi kufungwa na roho za manabii wa uongo na mafundisho ya manabii wa uongo. Siku ambapo nilimkalisha chini nikazungumza naye kwa urefu ni siku ambao waliambiwa kwamba waende na chupa ya asali baharini ili wakafanya ibada baharini. Unaenda kufanya ibada baharini hujashtuka tu. Mtumishi wa Mungu Mbilinyi, uambiwe kwamba ukafanya ibada baharini, na tena sio mchana, jioni, hujashtuka tu. Nikakaa chini naye nikamwambia, sitaki kugombana na wewe wala sitaki kuingilia mambo ya imani yako, lakini kama mtu naye kujali na kupenda, ngoja nikuonyeshe maandiko anasemaje. Alafu nikamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniona mimi ni mtu wa ajabu, akaniona vipi? Lakini unajua ukishamwambia mtu kweli kwa upendo afu kamwacha, Yesu anajua ataenda kumbania wapi. Hata Balaamu kuna mahali palibana akamkamata sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafundisho. Nisaidie kumwambia jirani yako mafundisho. Unajua najaribu kutafakari hivi, mtumishi wa Mungu ulioitwa na Yesu ukatumwa kwenda kuhubiri habari njema za Yesu Kristo, unapoanza kuzungumza habari ya kusafisha nyota, Unapoanza kufundisha habari za nyota, yani unatoa wapi hilo fundisho kwenye Biblia? Ni wapi Yesu aliagiza tukafundishe mambo ya kusafisha nyota? Maana akawaambia kwamba mkawafundishe watu kuyashika yote niliyowaamuru. Wapi Yesu aliamuru tukafundishe habari za kusafisha nyota? Wapi? Nionyeshe katika maandiko. Nionyeshe waziwazi au mahali ambapo imejificha kama fumbo. Nionyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho mengi ya ajabu ya uongo ambaye yanafundishwa. Anasema kwamba lakini yanazaa matokeo. Nisikilize ndugu yangu, Mungu alimwambia Musa, nenda kausemeshe mwamba utatoa maji. Akaenda akaupiga na ukatoa maji. Alizalisha matokeo, lakini alichokifanya kilikuwa sio sahihi. Kitu gani kilimfanya Musa asiingie nchi ya ahadi? Hakuingia nchi ya ahadi kwa sababu badala ya kuusemesha mwamba utoe maji, akaupiga ili utoe maji. Alizalisha matokeo, lakini hayakutokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie, na Mungu atusaidie kweli kweli. Anaendelea kusema, lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani. Kwa yako mafumbo ya shetani, na kanisa la Yesu Kristo linafundisha mafumbo ya shetani. Hatutaki kufundisha mafumbo ya shetani, tunafundisha siri ya Kristo. Siri ya Kristo. Siri ya Kristo. Mimi shetani nahitaji kumjua kwa sababu gani? Yaani watu wa Mungu wanakuja kanisani, unapoteza muda wako kufundisha majina 99 ya majini na kazi zao. Yanisaidie nini mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema Kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo wowote. Kwa hiyo kanisa la Thiatira kuna watu walikuwa wamejitunza wasibebwe na roho ya Yezebeli. Kuna watu walijitunza wasichafuliwe na haya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende hiyo hiyo Ufunuo sura ya pili, turudi nyuma kidogo, mstari wa 14 na mstari wa 10 na mstari wa 16. Ufunuo sura ya pili mstari wa 14 na mstari wa 16. Yesu anazungumza na kanisa la Pergamo. Na sifa za hili kanisa la Pergamo, lilikuwepo mahali ambapo palikuwa na kiti cha enzi cha shetani. Kimaanisha shughuli za kipepo kwenye mji wa Pergamo zilikuwepo sana. Demonic activity ilikuwepo sana Pergamo. Bwana Yesu asifiwe. Na zile shughuli za kipepo, kuna namna kwa sababu ya kutokuwa makini kwa kanisa la Pergamo zikapata nafasi zikaingia kanisani. Zikaingia wapi? Kanisani. Anasema lakini ninayo machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu. Hebu sema Balaamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kuna mafundisho ya Balaamu na tutafuatilia ili tuyajue haya mafundisho ya Balaamu yakoje. Amen. Anasema yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Kwa sababu popote pale penye huduma ya nabii wa uongo lazima kutakuwa na mambo ya sadaka kwa sanamu na lazima kutakuwa na uzinzi wa kiroho, lazima utakuwepo. Kama sio watu wanamwabudu yule mtumishi, kwa sababu unapomwabudu mtumishi badala ya Kristo Yesu astahilia kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kitabu cha Ufunuo kinasema wazi, umestahili wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukianza kuabudu watumishi, tukianza kuwapa watumishi nafasi anayostahili Yesu peke yake, hiyo ni zinaa ya kiroho. Majina ya watumishi yakiwa karibu kwenye vinywa vyetu kuliko jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna shida. Mungu wa Carlos hawezi akakusaidia. Anayekusaidia kila atakayeliitia jina la Bwana, sio atakayemwitia Mungu wa Carlos au Makole. Atakayeliitia jina la nani? La Bwana, ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hii shida ya zinaa ya kiroho ipo sana kwenye siku zetu. Hii shida ya kula sadaka, ya kutoa sadaka kwa sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapotoa sadaka kwa utaratibu ambao sio wa kimungu, humpi Mungu hiyo sadaka, unaenda kuabudu miungu mingine, unatoa sadaka kwa sanamu. Na aliye sanamu wako, aliye idol wako ni huyo mtumishi wa Mungu ambao unapeleka kwake sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hasa imepata umaarufu sana katika siku. Wakati mimi naokoka, mtumishi wa Mungu Mbilinyi, vitu havikuwepo. Sadaka ya ukombozi, sadaka ya uponyaji, sadaka ya kufanyiwa kitu cha havikuwepo. Havikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo, wewe ni mtoto wa mchungaji, umekuwa kwenye nyumba ya mchungaji. Hivi vitu havikuwepo. Wazazi wetu walikuwa wanamtumikia Mungu, walikuwa wanapitia pagumu sana kiuchumi. Leo kuna watumishi wengi sana wanaonekana wanaishi maisha ya juu kiuchumi, lakini sio kwa njia halali, kwa njia hizi sadaka zinazotolewa kwa sanamu. Leta sadaka ili uombewe upone. Na kila tatizo lililonalo lina bei yake ili uombewe. Sadaka kwa sanamu. Endelea kuzipeleka. Endelea kuabudu miungu mingine, afu endelea kutaka kwenda mbinguni. Tutapeana ushuhuda mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu ni wa ajabu, analionya kanisa la Pergamo, anawaambia tatizo lao, alafu anawaambia basi tubu. Tubu sio kwamba unasema kwamba Mungu kwa kweli nimekosea, acha kufanya hicho kitu, rudi kwenye reli, rudi kwenye njia, rudi kwa Yesu, rudi kwenye kumuinua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa upanga wa kinywa changu. Upanga wa kinywa cha Yesu ni neno la Mungu, na Yesu anafanya vita nao kweli katika siku zetu.
Anainua watumishi ambao wanalisema neno la Mungu ili kufunua ujinga na upumbavu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hili jambo haliwezi likaendelea na watu wakaendelea kuwa mateka. Sasa nataka tumfuatilie kidogo huyu ndugu anaitwa Balaamu. Yuda, kitabu cha Yuda sura ya kwanza. Yuda sura ya kwanza na mstari wa 11. Ole wao. Unajua ole, ole ni lugha ngumu. Mungu akitumia neno ole, na ole sio neno ambalo Mungu unaliona akilitumia Agano Jipya. Huoni akilitumia. Maana hili ni agano la neema, agano la rehema, agano la huruma. Sasa ukiona mpaka Mungu anatumia neno ole, ina maana Mungu mwenyewe amemfika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya ujira. Kwa kilichomharibu Balaamu ni ujira. Ni hizi sadaka kwa watumishi hizi ndio zilizomharibu Balaamu. Sikia, sio kwamba tunasema kwamba Mungu akikugusa uende ukambariki mtumishi wa Mungu, usifanye hivyo. Biblia inasema wazi, anasema kwamba mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Anasema kwamba wazee watawalao vyema wanastahili heshima maradufu, hasa wao wanajitaabisha katika kulihudumu neno na kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo aliwaambia kanisa la Filipi kwamba walishiriki katika mahitaji yake. Kwa hiyo kuna namna ya kwenda na kumbariki mtumishi wa Mungu, lakini umbariki ili akuombee na kuletea hii sadaka. Mtumishi wa Mungu, naomba uniambie kitu fulani. Acha uganga, acha ushirikina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya sadaka ya kumbariki mtumishi wa Mungu iko baraka. We kama Mungu anakusukuma upeleke sadaka, peleka. Sio lazima udai maombi. Mtumishi wa Mungu sio mganga. Sasa kosa la Balaamu, alishindwa kujizuia juu ya fedha ambao walimletea watu kutoka kwa Balaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa ajili ya ujira. Alafu anasema nao wameangamia katika maasi ya Kora. Kwa hiyo nimesoma ile andiko ili kuona kosa la Balaamu lilikuwa nini. Kosa la Balaamu ni kushindwa kujizuia. Alikuwa hana self control. Ilipokuja kwenye swala la fedha, alishindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Paulo alipokuwa anazungumza na mwanae Timotheo, nataka uone kitu fulani kuhusu pesa. Pesa kitu hatari kweli kweli. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 9. Hiki ndicho kinachovuruga huduma nyingi katika siku yetu. Pesa. Sema pamoja nami, pesa. Yesu alisema hivi, huwezi ukatumikia mabwana wawili, si ndio eh? Utampenda huyu au utamchukia huyu. Akasema huwezi kumtumikia Mungu na mali, huwezi. Hivi vitu viwili huwezi. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini hao watakao kuwa na mali. Kutaka kuwa na mali sio shida, lakini Mungu anakutahadharisha shauku na kiu ya kuwa na mali ina matokeo gani? Anasema huanguka katika majaribu na tanzi. Kwa unapotaka kuwa na mali, msukumo wa kukuweka kwenye huduma, kama ni kwamba unataka ujenge nyumba nzuri, unataka uwe na gari nzuri, unataka hiki, unataka kile, hakuna ubaya kuwa na gari nzuri, hakuna ubaya kuwa na nyumba nzuri, hakuna ubaya kuishi vizuri, lakini isiwe ndio msukumo wa kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia watumishi wa Mungu kuanzia Yesu mwenyewe mpaka mitume wote waliozungumzwa katika Agano Jipya na watumishi wote wa Mungu wa Agano la Kale, hakuna mahali unasoma habari za mtumishi ambaye mali zake zilizungumzwa. Kwa hatujui kama walikuwa nazo au hawakuwa nazo, hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana swali la mali sio issue. Swala ni kwamba nafsi zije kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru. Kwa hiyo kuna majaribu, kuna tanzi, kuna tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Ndicho kilichopelekea watumishi wengi wa Mungu katika siku zetu waingie katika upotevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uharibifu. Tamaa ya mali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niseme kwa ujasiri wote kwamba swala la utajiri wa watumishi wa Mungu haitakuwa ni kitu cha kawaida, itakuwa ni kitu ambacho hatutaona watumishi wengi wakifanikiwa hivyo, lakini wapo watakaofanikiwa kwa njia halali. Lakini wako watu wengi watajaribu kuiga na wataanza kuwapiga watu sadaka za ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hizi jamani, kwenye ibada za kuvuka mwaka lazima uje na sadaka maalum ya kuvuka mwaka. Yaani unakwenda unaenda na bahasha za kutosha. Sadaka ya shukurani kwa mambo ambayo Mungu amekutendea katika mwaka uliopita. Sadaka ya kuvuka kutoka mwaka huu kuingia kwenye mwaka unaofuata. Bahasha nyingine, sadaka ambayo itakubeba mpaka mwisho wa mwaka. Bahasha nyingine, sadaka ya imani kwamba Mungu atakutendea. Bahasha, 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 bahasha. Hivi bahasha nyingi kama hizo zikija kanisani, unaachaje kuwa tajiri? Itakuwa tajiri tu. Sasa sisemi kila mtumishi aliye tajiri anafanya hivyo. Wako watumishi wanafanya biashara na kutajirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wengi wanajaribu kuwaiga watu waliotajirika kwa namna halali, wamekaa kwenye utumishi kwa makumi ya miaka, wanatajirika tu haraka. Kwa sababu wanafikiri utumishi ni kutajirika. Utumishi ni kuzileta nafsi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema zinawatosa wanadamu, haijalishi hata kama ni mtumishi, zitamtosa kwenye upotevu na uharibifu. Zilimtosa Balaamu kwenye upotevu na uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Huwezi ukapenda fedha na usiingie kwenye mabaya ya kila namna, haiwezekani. Sasa sisemi ni mbaya kupata fedha, usiifukuzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiamua kuifukuzia, ifukuzie kwa njia za halali. Sio tunadanganyana kwamba leta sadaka hii na ile na ile na ile. Hakuna kitu kama hicho. Sadaka katika Agano Jipya ni sadaka ya hiari. Inapokuja kwenye uponyaji, sadaka ilishatolewa, Yesu Kristo. Inapokuja kwenye kufunguliwa, sadaka ilishatolewa, Yesu Kristo. Inapokuja kwenye miujiza, sadaka ilishatolewa, Yesu Kristo. Ndio maana hilo jina linasababisha uponyaji, kufunguliwa na miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu anaponya, anafungua, anaweka huru na kutenda miujiza kwa njia ya fedha, maskini hawana tumaini kwenye kanisa la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani, wameacha kumhubiri Yesu, wanahubiri sasa mafuta. Wakishakuchanganya na mafuta hawakupi bure, kanunue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutegemeana na yale mafuta yanakwenda kufanya nini katika maisha yako. Mafuta ya upenyo wa kibiashara huwezi kuyapata kwa shilingi 5,000. Wewe si unataka upenyo wa biashara eh? Si unataka kuingia kwenye mamilioni eh? Katafute milioni hapa uje upewe kichupa cha mafuta. Kwa hiyo wewe unaamini zaidi kichupa cha mafuta ulichonunua kwa milioni 1 kuliko jina la Yesu ambaye lililipa gharama ya kutoa uhai wake kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na kujichoma kwa maumivu mengi. Kwa hiyo Paulo anamuonya mapema Timotheo. Anasema Timotheo, ukitaka kupotea, ukitaka kuharibikiwa, fukuzia mali kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia wazi, ukiitamani utafarakana na imani. Utalazimika kuanza kufundisha vitu ambavyo sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tu uipate hiyo fedha.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.